Hello guys, welcome back to my channel. Guys, continue to subscribe. Kama hujawahi ni subscribe, nipe subscribe, like, comment, share, usiwatch, watch first alafu usubscribe. So guys, kuna huyu msichana alikuwa anafanya hapa na pahali alikuwa anafanya hapa kwenye niko si mbali sana, si mbali vile anafanya, yani yeye kuna msichana wa hapa yeye kuna msichana wa hapa anafanya hapo na yeye anafanya kwa ndugu yake. Nafikiri mshanielewa. Sasa huyu msichana alikuwa Uganda, Mganda. Huyu msichana alifariki. Guys, sikiza hii video kwa makini, ushare kwa mwenzako, manake unajua saa ingine tunaonanga kama tunaonewa ama tunaonanga kama unajua kuna kitu Mungu anaweza kukuzuia kikufanyikie. Kwa mfano, kuna wale watu wenye tuseme kwa mfano kuna Waarabu wenye watu wanakula, wazee wakule, wamama wakule, ndio wengine wakuje wakule. Kuna hao na kuna wale tu chakula ikiiva wewe utawekewa chakula yako, kama si wewe unapika. Kwa mfano kama hao ndio wanapika, kama si wewe mwenye unapika, wanakunini wanachukua chakula, wakichukua chakula wanafanya nini? Wanakuwekea kando, kama si wewe unapika. Unajua kama ni wewe unapika utapakua yako alafu utawapatia. So kuna huyu msichana, kuna hizi chunusi, nafikiri mnazielewa. Watu hawazipendi. Unajua kuna nyumba yenye umewahi kuingia na hujawahi jua zinamaanishanga nini na kwa nini hao wakiziona tu waone kamoja wanapiganga. Pengine uko kwa nyumba, ama unaweza toka hapo ukaenda kwa boma ingine, manake hao watu wanakuanga ni wakuzunguka, ukakutana nazo. Kwa hivyo hizi chunusi hizi unaonanga wakiona tu lazima waruke, tena wanaogopanga sana. Eri mtu akupatia hata 50 uipige uiue, wengine wanaogopa watakangi kuziona. So guys, hiyo siku huu msichana unaonanga zile chakula huwa zinapakuliwa jikoni, watu wanapakua alafu watu wanawacha kwa jikoni. Kwa mfano kama ile jikoni yangu, wale mnafuatilianga video zangu mnaonanga pahali naosheanga vyombo kwa jikoni. Sasa wamepakua zile chakula wamepeleka wazee wakakule kama kuna wageni. Baadaye tuseme kuna chakula tu kidogo inaweza kuwa imebaki ama supu kidogo inaweza kuwa imebaki. Sasa na ikose kufunikwa. Mi naongelelea kuhusu huyu msichana mwenye alifariki na kuhusu chunusi. Hizo zinaitwa chunusi, ni kama ziko lizard. Hizi lizard lakini ni lizard zile ziko, yani zile nyeupe mnaziona hapo kwa picha, ni lizard hizo hizo. So guys, vile mnaonanga hawa watu wakishapakua chakula ikienda sasa vitu zinabaki kwa jikoni. Kwa wale wenye na, sana sana wale wenye wako kwa bed mama ndio wanapatanga, ama kwa hao wanaume wenye wanapendanga kuleta wageni wageni kila wakati, ndio unaweza unapatanga hizo majikoni za nje. Naongelelea jikoni ya nje, si ile inakuanga ndani ya nyumba. Kuna hizi jikoni yenye wanapikianga hizi masufuria kubwa kubwa kama hizo. So huyu msichana chakula ikabaki, chakula ilipobaki kidogo ikabaki kwa sufuria. Sasa unaona wameiacha wazi, na kwa hiyo nyumba kulikuwa hizo chunusi zinatembea tembea, zinatembea tembea hizo chunusi. Kumbe zile chunusi zikitema mate kwa ile chakula, we mwenyewe ukikula zile ziko na sumu kali kuliko sumu yote duniani. Yaani hizo vitu ziko na sumu kali, sumu yao ni kali kabisa kuliko sumu yote duniani. So huyu msichana akaenda akapata supu. Supu ilikuwa imebaki kwa sufuria. Ndio nawaambianga wadau, wachaneni tamaa. Mimi walai, mimi Mungu alinipa roho nzuri. Huwa nashukuru Mungu sana. Mimi tamaa ilitoka. Mimi hao watu wangu hata walete nini, hata walete maembe wazieke hapo, hata walete machungwa, hata walete mandizi, hata walete nini, roho ilinitokanga. Mimi hata zinakujanga mpaka zingine zinaoza na zitupa. Kwa hivyo guys, tukue na watu, usiwahi kupenda kitu tu unaingia unachukua. So huyu msichana akachukua supu ilikuwa imebaki akaikunywa. Baada ya kuikunywa, unajua kule wazee wanakula ndio wakuje wamama na wafanyikazi. Kuna nyumba ziko hivyo.
Kama hapa kwangu wazee wanakulanga, lakini mimi huwa shushu ananiekea yangu kwanza, ananiekea kando, alafu ndio wanapelekea wazee wakule, ndio wamama wakuje wakule. So guys, huyu msichana akachukua ile supu akakunywa ile supu, zile chunusi zilikuwa zishatemea ile mate, zilikuwa zishatemea. Unaonanga zinafanya kaulimi hivi, zinafanyanga hivi, ulimi wake ni kama nyoka. Mi nishaziangalia hata hapa hapa kwangu ziko, lakini mimi wakati niliingia kwa hii nyumba, huyu shosho aliniambia nisiai kuacha chakula kwa hiyo jikoni kubwa kama sijafunika, nisiai kuacha. Hizo ni mbaya, zinakuanga na sumu. Zikikutupia tu hivi unakula, alafu tumbo inaanza kufura, na ndio hivyo, hazina dawa kabisa, hazina dawa kabisa. So guys, huo msichana akachukua ile supu akaikunywa. Baada ya kuikunywa, hata kabla wale wazee hawajamaliza chakula, yeye alikuwa shaanza kuumwa na tumbo. Akaumwa na tumbo, akaumwa na tumbo mpaka akaanza kutoa pofu. Wakampeleka OC. Walipompeleka OC akapatikana ni hiyo sumu ya hiyo kitu. Wapendwa watazamaji. So guys, wapendwa watazamaji, hizo vitu hazina dawa. Hata ukipelekwa OC utapata hizo vitu hazina dawa, wapendwa. Kwa hivyo guys, tukueni careful. Kama unaona yani saa ingine tuondoange tamaa ya kitu. Ndio kuchukua ile supu kukunywa haikuwa vibaya. Manake sasa ilikuwa si alikuwa aoshe masufuria amalizie, haikuwa vibaya. Lakini je, uhai wake amepoteza. Kwa hivyo guys, mi nawatahadhari. Kama kwenu kuna, kama kwenye ile nyumba una nini, unafanya, unaweza kupata hizi chunusi, unaweza kuzipata. Jina ingine ni kama sijui ni lizard ama ni chunusi. Mi nazijua chunusi Kiswahili. So guys, ukiwa uko kwa nyumba zenye ziko na hizi vitu, jiulize kwa nini hao watu wanaogopanga, wanakuanga waoga, na wakakakiona kwa nyumba lazima wakaue. Eri watoanishe kila kitu, wanaweza kutoanisha kila kitu, watoanishe kila kitu ndio waue. Ni lazima. Hawawezi kukaona kwa nyumba wakaacha. Kwa hivyo kwa ile nyumba unafanya, hata ndani ya nyumba, kama kuna hiyo kitu chungana nayo, usieke maji wazi, usieke chakula, hasa hasa chakula. Nasikianga hazitemangi kwa maji, zinatemanga kwa chakula. Hata hapa kwangu mi, kama jana niliona kamoja, jana niliona kamoja, nikakakimbiza mi nikakatoa nje kakaenda, sikuua. Kwa hivyo guys, tukue careful. Mwenzetu amepoteza maisha kwa sababu ya kuonja tu kitu. Mungu akupatie roho yenye si ya tamaa. Mungu akupatie roho yenye si ya tamaa. Mimi hao watu wangu hapo ushangaa. Manake mi sijui niliumbwa vipi. Lakini nafikiri Mungu aliniumba vile nilikuwa nahitajika. Yaani vile nilitaka. Yaani Mungu alinipatia ile neema nilikuwa nahitaji. Mimi hata wanaletanga hata mandizi, wanaleta hata maapples na nini. Wenyewe wanapigania, lakini mi huwezi niona. Hata wananiambianga sukule. Lakini guys, tukue careful. Unaona mwenzetu amepoteza maisha. Sasa ngoja nitakuja na part 2. Bye bye guys. Mungu awabariki, Mungu awalinde, nawapenda, nawapenda zaidi. Endelea kusubscribe, like. Ukiwatch video usikose kuweka like pale, kuna pale kwa kulike. Usikose kumcomment kama umependa video zangu, nawapenda, nawapenda zaidi. Bye.